Tunachokisubiria sasa hivi kinaitwa uamsho mkubwa. Uamsho mkubwa utakaosababisha unyakuo. Kutakuwa na revival kubwa. Tunachosubiri sasa hivi sio unyakuo, unyakuo bado kwanza. Uamsho mkubwa utakaosababisha unyakuo. Uamsho ule hautakuwa ni uamsho wa dhehebu, utakuwa ni uamsho wa nchi. Nchi zitaamka, a state revival. Bara la Afrika litaamka. Yaani kutakuwa na ndimi za moto. Katikati ya hapo Yesu atanyakua kanisa. Ili yale maneno ya niliwaona watu wasiohesabika wameingia mbinguni yatimie. In the between Yesu atanyakua kanisa. Watu watanyakuliwa katikati ya uamsho. Kwa sababu wakichelewa kunyakuliwa watu wana kawaida ya kupoa tena. Hata hivyo kwenye maombi siku 40, ukiachwa tena siku 40 unaanza kurudi kwenye nomo tena. Pakujinoe useme Bwana mimi sitaki, kila baada ya siku 3 nakumbushia tena. Ndio unabaki kama ulivyo. Ukirudi tu kule imeisha hiyo. Kwa hiyo unyakuo utatokea. Unyakuo ukitokea, unyakuo maana yake ni nini? Neno unyakuo maana yake ni siku moja tu mnashangaa kwenye ulimwengu wa roho inalia filimbi, tarumbeta, wuu, wale wote waliookoka wanachukuliwa, wanatoweka. Hiyo ni kutoweka kabisa, hawapo. Wanapotoweka hapa duniani kunakuwa na machafuko. Kwa sababu kwa mfano hapa wote tumeondoka, kuna jengo hili halina mwenyewe. Wanaogombania vyombo, wanaogombania hivi, wanaogombania kule. Tumenyakuliwa, wanajua Gwajima sasa alikuwa na helikopta pale airport, tukaichukua helikopta yake pale. Tumenyakuliwa. Lakini wanagombana, wamebaki watu ambao kanisani walikuwa wapo lakini hawafati mambo ya Mungu. Wenyewe watakuwa wanawaambia watu, jamani wenzetu wamekwenda mbinguni. Askofu Gwajima kwenye ile semina ya siku 40 za kufunga aliongeaga haya yametokea. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Umenisikia eh? Wanapotoweka namna hiyo dunia inakuwa kwenye taharuki. Taharuki gani? Kwa sababu kwa mfano kuna mtu alikuwa anaendesha ndege, marubani wawili wanaendesha ndege, wameokoka, wanakwenda Marekani, wananyakuliwa, ndege linaenda kivyake tu, halina mtu. Kuna mtu alikuwa anaendesha mitambo fulani fulani, anaendesha train ya kwenda si wapi, ameshanyakuliwa wote, linaenda tu mpaka linavuka train. Kuna mtu alikuwa anaendesha vinu vya nuclear, yeye ndio fundi mitambo, hayupo. Kwa hiyo kutakuwa na milipuko na maajabu ajabu na mali. Kuna watu wanaoongoza satellite kule angani hawapo. Kwa hiyo kunakuwa na machafuko duniani, machafuko ambayo hayawezi kujielezea. Mtu atatoa kwenda kituo cha polisi kwa sababu sio watu wote waliosikia unyakuo. Bwana, nimekuja kutoa taarifa kwamba mume wangu jana usiku tulikuwa tumelala pamoja, kuangalia hivi nikaona nguo tu. Wakasema hata hapa mkuu wa kituo ameacha nyota zake hapo. Kumbe nao walikuwa na mkuu wa kituo ameokoka. Anasema unaoziona nyota zile, yamebaki na magwanda na buti zimebaki pale, hakuna mtu. Ukienda kila mahali, hata hapa, hata hapa, kwa machafuko yatatokea. Machafuko yanapotokea, anatokea sasa mtu wa kidunia anayewaambia jamani, tulieni. Hawa watu walikokwenda sio kwamba wameenda mbinguni. Hawa watu hawajaenda mbinguni. Hawa watu, unajua dunia ilivyo, sayansi hii, nature imewameza. Hawa watu walikuwa unstable ndani yao kwa sababu ya, ndio maana unasikia haya mabadiliko, unasikia haya mambo yanayosema kwamba mabadiliko ya nini? Tabia ya nchi. Hiyo ndiyo elimu yenyewe. Hakuna mabadiliko yoyote, shehe wangu. Hiyo ndiyo inapelekwa hasa kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, ni elimu. Ukitaka kumbeba mtu vizuri, mpe elimu. Mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba nchi imebadilika mpaka unaambia nchi imebadilika, kuna mahala hawa watu wamekuwa unstable, wameyeyuka, wametoweka. Sio kwamba wamekwenda mbinguni, ni kwa sababu wao walikuwa hawajajikita hivi, wametoweka tule maisha. Na hawa watu ndio walikuwa wanaifanya dunia iwe mbaya. Nature imewa consume, imewaondoa. Ndio maana unaona sasa hivi kozi nyingi ziko, unasikia catastrophe management. Yaani ana degree ya kumanage majanga. Yaani mimi nimesoma degree ya hazard and catastrophe management. Yaani nimesoma mambo ya kumanage mafuriko au majanga. Yaani yanapotokea majanga. Kwa hiyo dunia ndio iko hivyo. Mimi nakwambia kweli dunia ndio iko hivyo. Kwa hiyo sasa Lakini ukweli wenyewe walionyakuliwa sisi tumekwenda mbinguni. Ndio panaitwa kwenye harusi ya nini? Ya mwana-kondoo. Ndio yale maneno aliyokuwa anasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, akasema hivi, sitakunywa nanyi tena kwenye huu uzao wa mzabibu mpaka tutakapokunywa wote pamoja na Baba yangu wapi? Mbinguni. Tumenyakuliwa. Yesu atamwambia baba yake, wale niliokwenda duniani kwenda kukuletea ni hawa hapa. Tunakaa kwenye meza moja, Yesu mwenyewe, tukiwa sisi sasa. Hakuna baba wa mwenzake wala mjomba wa mwenzake wala shangazi wa mwenzake wala baba mdogo wa mwenzake wala mchungaji wa mwenzake wala askofu wa mwenzake. Chini ya askofu na mchungaji Yesu. Tukiwa huko mbinguni tunakaa miaka 7. Sema miaka 7. Wakati tuko duniani kule mbinguni miaka 7 ndio inaitwa harusi ya mwana-kondoo. Sina muda kwa sababu muda wangu unaanza kupungua. Tunakuwa watakatifu wako mbinguni na Bwana Yesu. Ndiyo haya maandiko, na kwenda kuandalia makao, nitarudi kuwakaribisha kwangu. Kwa hiyo Yesu atarudi. Akirudi atakuja hapo angani, hatafika duniani. Parapanda ikipigwa ndio tunanyakuliwa sisi sasa tunakwenda, lakini parapanda hiyo hawaisikii wale ambao hawajakusudiwa kunyakuliwa. Sisi tunasikia unashangaa piu, unaondoka yule. Sasa miaka 7 kule kwenye harusi ya mwanakondoo, hapa duniani ndiyo miaka 7 ya utawala wa mpinga Kristo. Ndicho kipindi ambacho watu wanapewa namba ngapi? 666. Huyu huyu aliyekuja kutuliza majanga anawageuka. Miaka 3 atawaambia ni mwema na nini ni mwema. Baada ya miaka 3 na nusu anawageuka. Anawaambia bwana ni 6 6 ama unakatwa kichwa. Hamna kitu wakati ule, dunia yote iko digitalized. Umeshawekewa chip. Ukiwekewa chip ndani unakuwa kama simu. Anaweza kuzima, unaweza kuamka. Ukiwa mahala popote una kujificha, una. Kwa hiyo sasa ikitokea umebaki sasa, nisikilize watakaobaki. Nisikilize. Sikilize, itakusaidia. Sitaki kutia moyo tu utaenda wakati wewe mwenyewe unajua maisha unayoishi. Ikitokea umebaki, usikubali kuwekewa 666. Yeyote anayewekewa 666 unakuwa mali ya Lucifer, huwezi kuokolewa tena. Lakini itakuwa hivi, yule ambaye hana ile namba hawezi kuuza wala hawezi kununua. Kwa hiyo utajifia mwenyewe. Kwa hiyo kimbia uende kwenye pori lolote itakalokuwepo wakati ule, kakae kule ule matunda kama nyani mpaka utakapojifia mwenyewe. Na Mungu akusaidie sana. Yaani ukisikia tu wala usisubiri kwamba nipeleleze. Kwa sababu utakuwa unajua kabisa yametokea kama yalivyosema. Wakati huo unajua utasoma kwenye YouTube, YouTube inatengenezwa na mtu. Mwenye YouTube naye ameshaishusha kwa sababu hataki watu wasikie wajue ukweli. Hakuna tena kwamba ni Google kwenye YouTube, hamna. Roho Mtakatifu alishaondoka. Kwa hiyo sasa usikubali. Biblia imesema hivyo kwamba wale watakaoipokea namba ya mpinga Kristo ndio wameenda na maji. Kule juu mbinguni kuna banquet. Banquet ni ile sherehe ya kufa mtu, ya raha zote na mwanakondoo Yesu Kristo. Raha zote za duniani si za kutengenezwa na wanadamu, ni kopi. Kule sasa tuko na mwanakondoo mle na tuko watakatifu wote, kina wote wa Agano Jipya na wa Agano la Kale, kina Ibrahim, kina Daudi, kina nani, kina nani, wote wote tuko kule. Raha iliyoje hiyo! Tuko na kina Paulo, tuko na kina Elia, tuko na kina Stefano. Pole kaka Stefano, walikupiga sana mawe, ilikuwaje? Tuko na wengine, tuko na hawa, tuko mbinguni. Hapa duniani ile miaka 3 na nusu ya kwanza amewadanganya ile kwamba naituliza dunia, msiwe na wasiwasi. Alipotuliza dunia akawaweka wote kwenye mfumo. Anageuka sasa, kila mtu yuko na wewe. Anasema Bwana, mimi hapa mniabudu mimi. Kwa hiyo watu wanaanza kukataa sasa, mnaanza kusakwa sasa, kutafutwa. Unafatwa wewe sasa. Utakapofatwa wewe unaambiwa uwekewe namba. Ukikataa ukatwe kichwa. Ukikatwa kichwa, ukaikataa hiyo namba, ukakatwa kichwa, piu, wakati unakata roho tu na wewe unaingia mbinguni pamoja na sisi. Yaani sisi tunakuwa tuko kwenye harusi ya mwanakondoo hapo, kuna baadhi ya viti vinaachwa wazi.
Kiti hicho ni cha nani jamani? Kiti hicho ni cha nani? Ambaye anawahi kiti hicho nyosha mkono juu. Yule pale. Sasa wapo watu ambao kabisa wanawahi viti vile. Mimi hicho kiti nisingekipenda. Nataka niende na meli ya kwanza. Nataka niende na nini? Meli ya kwanza. Kwa hiyo mtu anagoma goma pale, anakatwa kichwa fyup. Akikatwa kichwa, mnashangaa tu mtu ametoka kwenye harusi ya mwanakondoo. Hey, jamani, mimi nimefanikisha jamani. Namwambia kiti chako hiki hapa. Sisi tuliokolewa kwa damu ya Yesu, wale mliokataa damu ya Yesu mnajiokoa kwa damu yenu wenyewe. Inakwenda. Kuna watu watakaofanikiwa wachache. Biblia, nikawaona wale waliokatwa roho, waliokatwa vichwa kwa ajili ya jina la Bwana. Yote anayokuambia yameandikwa. Kwa hiyo kuna jamaa wachache ambao watafanikiwa. Lakini wengine wakiwaza kabisa kutega kichwa hivi. Panga kabisa nkache. Na unajua naye kukata anataka upewe namba. Hakati kivile eti kwa mara moja, ni hivi. Taratibu. Unaambia sukate haraka. Pokea namba tuache. Ukipokea namba tunaahirisha, unapelekwa kushona hospitali. Kwa hiyo baada ya miaka 7 kuisha, ina maana duniani kote watakaobaki ni wenye namba ngapi ngapi? 6 6. Baada ya miaka 7 tukiwa mbinguni, Yesu atasema sasa, Bwana twendeni duniani. Yaani wale wote walionyakuliwa kwenye harusi ya mwanakondoo, Yesu atashuka pamoja nao. Ndio walioandikwa kwenye kile kitabu cha Ufunuo kwamba nikamuona amepanda farasi mweupe, jina lake akaitwa Neno la Mungu, na majeshi walio mbinguni wakafatana naye. Umenielewa eh? Sisi tunatoka kule sasa kuja kutawala pamoja na nani? Na Yesu. Hilo neno la kutawala na Yesu ni duniani hapa. Usifikiri tunatawala mbinguni, hapa. Tunashuka na Yesu. Lakini tunashukia kwenye mlima wa Mizeituni. Kwa nini mlima wa Mizeituni? Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, wakatokea malaika wawili. Wakawaambia, enyi watu wa Galilaya, yule Yesu mliyemuona akipaa kwenda mbinguni atarudi tena kwa namna hiyo. Kwa hiyo Yesu anarudi pamoja na watakatifu wake. Hawana miili hii sasa ya kuvuta ugoro, tumbaku pamoja na kula nyama choma. Tunarudi sisi tuna miili iliyobadilishwa. Tukifika Yesu atakanyaga juu ya mlima Mizeituni. Biblia inasema mlima utagawanyika. Yesu mwenyewe atatembea kwenda kwenye hekalu, ataingia ndani ya hekalu lililoko Yerusalemu. Hekalu lile sio hekalu la kiroho, hekalu hili ambalo sasa hivi ndio linaleta ugomvi duniani, kwamba kwenye lile hekalu ambalo litajengwa ili Yesu aingie, sasa hivi kuna msikiti wetu sisi Waislamu unaitwa Al-Aqsa. Na ndio maana Waislamu wanawaza kuna siku msikiti unavunjwa, lakini ukivunjwa itatokea shida katika dunia. Lakini mwisho wa siku Yesu ataingia kwenye hekalu lile ambalo kwa hakika litajengwa siku zijazo, kwa sababu ndio historia inaonyesha hivyo, litajengwa siku zijazo. Kwa hiyo akiingia mle, kwanza Yesu anamkamata shetani. Kumbuka shetani yuko duniani. Yesu anamkamata nani? Anamkamata nani? Anamkamata shetani akiwa hai. Kwanza anamwanzia mpinga Kristo. Anamkamata mpinga Kristo akiwa hai, anamtupa jehanamu milele. Anamkamata nabii wa uongo akiwa hai, anamtupa jehanamu milele. Sasa hawa wawili ni wataje kidogo. Mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni binadamu mwenzetu ambaye ndani amenyofolewa akakaa shetani. Yeye ndiye anayeongoza zoezi la watu kupigwa chapa 666. Nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni kiongozi wa dini ambaye yeye kipindi kile kanisa linanyakuliwa anakuwa anawaambia watu, mimi si kiongozi wa dini, huyu mpinga Kristo mwaminini. Anawaaminisha watu kwamba mpinga Kristo naye ni mtumishi wa Mungu. Lakini na yeye ni kiongozi wa dini ambaye amenyofolewa ndani, alafu ndani akabaki shetani.
Kwa hiyo ataanza na hao wanadamu wawili. Atakamatwa nabii wa uongo, atatupa motoni akiwa hai. Atakamatwa mpinga Kristo, atatupa motoni akiwa hai. Wenyewe wanakwenda jehanamu moja kwa moja. Wenyewe wanakwenda jehanamu moja kwa moja. Alafu shetani mwenyewe Lucifer sasa atamkamata Lucifer, atamfunga miaka 1000. Nisikize vizuri. Atamkamata shetani, atamfanya nini? Yeye hapelekwi jehanamu, anafungwa. Mara tu shetani anapofungwa, duniani amani. Kumbuka wale wenye namba 666 nao wapo hai. Kwa hiyo sisi tumekwenda miaka 7, tumekula harusi ya mwanakondoo, mama mkubwa aliyebaki tunamkuta ana 666 hapa. Yuko duniani. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa aina, kunakuwa na viumbe wa aina tatu. Kwanza, Mungu mwenyewe na malaika zake watakatifu ambao sisi wakati wetu tunawaona kama tunaonana na wewe hivi. Cha pili, sisi wenyewe ambaye tumeshuka pamoja na mwanakondoo. Watatu ni wale wenye dhambi ambao wana 666 na marais wa mataifa, mataifa yapo yalikuwa chini ya mpinga Kristo. Kwa hiyo Yesu akifika atamfunga shetani. Atashuka malaika ana mnyororo mkubwa, anamfunga Lucifer. Lucifer, unanisikia? Shetani akikukumbusha dhambi zako za zamani, mkumbushe na yeye atakavyofungwa. Atafungwa. Kama unielewe ninachofundisha, basi mimi ni mwalimu dhaifu, nafundisha wanafunzi dhaifu. Akashuka huyo Yesu, aliposhuka Yesu akamkamata mpinga Kristo jehanamu milele. Nabii wa uongo jehanamu milele. Lakini Lucifer ndiye aliyewatengeneza hawa nabii wa uongo na mpinga Kristo. Akakamatwa yeye, hajatupwa motoni, akafungwa, ila yupo ili aione show yote ya mwanakondoo. Yaani mwanakondoo anasema wanakuonyesha show ya kibabe ya miaka mingapi? 1000. Yaani maana yake Yesu anarudi na kuwa mfalme wa dunia miaka mingapi? 1000. Shetani yupo ila amefungwa, anaiona show kuanzia Alfa mpaka Omega. Hii ni show ya kibabe hii, mpigie mwanakondoo makofi. Nataka aone watu wanavyo enjoy. Kumbuka wenye 66 nao wapo. Wenye 66 na wenyewe wanatakiwa wa enjoy ili waonje raha ya kuwa na mwanakondoo. Sisi tutakuwa tumetoka mbinguni, tunawasimulia raha kule kuna raha bwana. Wacha tumekuja tuwaonjeshe hapa na nyinyi. Wataonja na wenyewe raha kwa miaka 1000 ili wakienda motoni wajute. Yaani ukienda motoni, yani ile raha ile. Mwanangu Justin, twende mbinguni. Twendeni mbinguni jamani. Tutimize makusudi yetu, twende wapi? Yaani usimisi mbinguni. Ukikosea jambo lolote omba msamaha hapa. Ndiyo silaha, uhakika wa kwenda mbinguni unao asilimia, kwa sababu ukikosea tu, Baba Mungu naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, amen. Usisubiri eti acha nikaingie chumbani nitubu. Unyakuo unaweza kutokea, unapanda ngazi hapo. Ukasikia buu, hey. Na wenzako wakinyakuliwa, hata kama ukitubu hamna kitu. Ukitubu wenzako wananyakuliwa, ni sawa sawa na kudandia treni kwa mbele. Lile shimo la kuzimu sio jehanamu. Sio nini? Wale mpinga Kristo na nabii wa uongo wenyewe wameenda jehanamu wakiwa hai. Moja kwa moja. Kuzimu sio jehanamu. Nimeandika kitabu kabisa kinasema kuzimu ipo. Ukikisoma kitabu hicho unajua tofauti ya jehanamu na kuzimu. Kuzimu wapo, jehanamu hawajaenda bado. Jehanamu atakuja Yesu kuwapeleka jehanamu. Hakuna mtu aliye jehanamu mpaka sasa hivi.
Jehanamu ni moto ulioandaliwa kwa ajili ya hasira ya Mungu. Hakuna mtu aliye jehanamu. Wote waliokufa katika dhambi wako wapi? Kuzimu. Kuzimu ni mahala ambapo mnatunzwa mkisubiri kuingia wapi? Jehanamu. Panafanana na jehanamu ila hapana moto. Pana giza totolo. Ni sawasawa umefika sebuleni, umefika kwa sekretari, unasubiri kumwona mkurugenzi. Hiyo yote ni ofisi ya mkurugenzi, lakini unaanzia kwa nani? Lile joto la kutoka kule unalipata. Mtu akienda kuzimu anaweza kurudi, jehanamu hawarudi. Kule kuzimu akainua macho yake akamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba umtume mtu kutokea hapa kuzimu aende nyumbani kwetu akawaambie watu. Si hata Yesu alienda kuzimu akakamata zile roho zilizokuwa kuzimu akarudi nazo. Kwa hiyo ukiingia kuzimu unaweza kurudi. Ukiingia jehanamu ni final destination, mwisho. Kuzimu wanatoka, kuzimu wana, na ndio maana milango ya kuzimu haitakushinda. Kwa hiyo huyu malaika amekuja na ufunguo wa kuzimu, ameufungua akamfunga shetani, tupa mle ndani, akafunga pale. Shetani amefungwa ila yupo. Kwa hiyo unaposema ninamfunga mwenye nguvu, sio kwamba umemwondoa, yupo, ila umemnyima uwezo wa kuoperate. Hazungumzi, haongei, ila yupo. Na ndiyo maana ukisema namfunga, yupo. Wewe jaribu kuwaza, hata kama sehemu kuna vibaka, ukiwafunga utapita wapo. Mimi siku moja nilikuwa natoka Kigoma, naendesha gari kubwa Hama. Tuna haraka sana, tunaondoka asubuhi, tunakimbia. Tulipofika tumevuka Kibondo, tukaona wanajeshi wako barabarani, wako wengi kama 200 hivi. Mimi nikasema wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wanakaga mipakani, wamevaa nguo za jeshi, wana silaha, wana hizo mashine gun na minyororo wamefunga kichwa, na minyororo ile ya risasi. Gari yetu inakuja, wanaiangalia, wanaiangalia kama waisimamishe hivyo, wanaiangalia, baadaye sisi tukapita. Nyuma yetu kwenye kioo kuna basi inakuja nyuma, wakalipiga mkono. Bado sisi tuko pale tunaona, likakataa kusimama, lilimiminiwa lile risasi lile basi mpaka likakaa chini. Kumbe sio wanajeshi wetu, ni majambazi waliokuwa wanatokea Burundi kuja kuteka magari. Wakanyang'anya kila kitu cha mtu. Ila sisi tulipopita watu angalia hivi. Wapo ila wamefungwa. Kwa hiyo ukisema nakufunga wewe, nikupe mazoezi, taniambia. Kuna watu wanaumwa kichwa. Kichwa kinamuuma sana, mwekee mkono useme nafunga pepo wa kichwa kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Kichwa kinanyamaza hapa hapo, ila pepo hajatoka. Hapa hapo kichwa kinaacha. Umemzuia uwezo wa kuoperate, ila yupo. Yuko amefungwa. Hiyo ndiyo dhana ya kufanya nini? Ndio maana unamuona shetani hapa amefungwa. Baada ya shetani kufungwa tu, dunia ikabadilika. Nataka nikuonyeshe sasa kwa haraka haraka. Shetani alipofungwa watu wakawa na amani. Utaanza kuyaelewa maandiko sasa hapo. Baada ya shetani kufungwa, dunia nyingine ikatokea. Rakapashitishiti. Hapa sasa naomba kila mtu awe makini kweli. Mungu akusaidie kweli. Baada ya kuwa amefungwa shetani, haya ndiyo maandiko unayoyasoma sasa kwenye Biblia, Isaya sura ya 11. Sasa Yesu amekuja duniani, Yesu ndiye anatawala dunia.
Yaani hiyo ya pili ya kutokea anayotokea, hatokei tena kama alivyozaliwa kama kachanga. Anatokea sasa physically. Yaani ana mwili kabisa hivi ti na utukufu wake. Anatembea kwenda kuingia kwenye hekalu. Na sisi tuko naye, na mimi niko nyuma hapo, pembeni pembeni hapo. Na wewe upo pale, kama nawe utakulinyakuliwa. Na Baraka yuko pale, kila mtu kivyake vyake. Hapo hakuna mke, hakuna mtoto, hakuna kila mtu. Hapo ni kila mtu apambanie uhai wake. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Akienda kuingia mle ndani, akikanyaga dunia tu baada ya Ibilisi kufungwa, amani dunia yote. Ndio hiyo miaka inaitwa miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo duniani. Kwenye dunia hii, usiwaze dunia mpya. Tanzania ipo hivi hivi. Mtaa wa Msewe upo, mtaa wa Kinzudi upo, mtaa wa Gongo la Mboto Stakishari hapa hapa. Alipofika tu ndio maandiko anasema Isaya sura ya 11 mstari wa 5. Inasema, na kwa haki na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifunga. Mstari wa 6. Wakati Yesu yuko duniani sasa, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Hana madhara tena. Yaani Lucifer akifungwa, simba hali watu. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama atalala na mwana simba na nono watakuwa pamoja. Na mtoto mdogo atawaongoza. Yaani simba na chui katoto kadogo kanawaongoza hivi. Walishaondoka madhara. Ndiyo maana unaelewa lile neno kwamba viumbe wanasubiri kufunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu walitiishwa chini ya ubatili, sio kwa kutaka wao. Simba hali watu kwa sababu anataka, kuna kitu kilimwingia baada ya dhambi ya Adamu na Eva, kuna kitu kilimwingia. Umenielewa? We hujasoma kwamba Mungu akawaleta wanyama wote mbele ya Adamu aone atawapa jina gani. Akaitwa simba, asema we simba, kwa nini asimle? Chui, kwa nini asimle? Nyoka, kwa sababu dhambi ilipoingia ikaingia kwenye viumbe pia. Lucifer ukimfunga mnyama hali mtu tena. Ndio nakuelezea nguvu ya kufunga. Usiwe kwamba nafunga ukafikiri ni jambo la kawaida. Kusema tunafunga si jambo la kawaida. Hapa Ibilisi amefungwa, kule kufungwa kwa Ibilisi mpaka simba anaongozwa na mtoto. Alafu wewe umepewa mamlaka ya kufunga na hujajua faida yake. Yeah! Tumepewa na kufunga. Mimi nikiwa kwenye siri namtaja mpaka jina. Sisemi kwamba namfunga, nakutaja mpaka jina. Nakutaja Mwanjejere. I hope hakuna kuna Mwanjejere hapa. Samani kama kuna ukoo wa Mwanjejere. Nataja jina fulani na kufunga. Kwa hiyo yule anakuwa amefungwa ila yeye hajui. Mambo yanakuwa yanampita, sema yani nasikitika, yani si nilijisahau vipi ulifungwa. Si yani nilijisahau jamani likanipita hilo, ulifungwa. Shetani yupo anaangalia amefungwa, ule uchungu alionao simba umemwondoka. Ehe. Sasa nataka sasa ukite hapo. Sijawahi kuiona siku kama hii. Mimi sijawahi kuiona siku kama hii. Ehe, akafungwa. Hebu sema akafungwa. Ehe, nisome ule mstari wa ngapi huo? Mstari wa 7. 1 2 3. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja. Ng'ombe na nani? Watalisha pamoja. Watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Maana yake huna wa kumla. Mwanakondoo yuko duniani hapa, ndiyo rais wa dunia, umle nani?
Hakuna wa kumla hapa. Mwana-kondoo yuko duniani kama mtawala wa dunia. Simba anakula majani. Watakula majani kwa jina la Yesu. Wale waliokuwa wamezoea kula kula watu, wale majani salad kwa jina la Yesu. Umenielewa? Na ndio maana maneno ya Mungu ukiyasoma bila kuelewa, huu ni wakati wa milenia, Yesu yuko duniani. Amefungwa. Na ndio maana leo mwenye nguvu ukimfunga, ile asili yake ya kudhuru, yeye yupo ila hana nguvu juu yako, amefungwa. Ila watu wengine wakienda anawadhuru, kwa sababu kila ukimfunga unamfunga kwenye ulimwengu wako. Simba atakula majani. Hebu sema tena, rudia tena. Atakula majani kama nini? Wote pamoja, simba hapo wote wanakula majani. Nini? Simba kala majani nini? Mwana-kondoo yuko duniani. Mstari wa 8. Na mtoto anyonyae atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fila. Hawatawadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Katoto kanamshika nyoka mdomoni, kanamnyofoa ulimi, wanacheza tu. Nini? Hawana madhara. Mwanakondoo yuko duniani, hakuna madhara tena. Umenielewa? Pengine wewe unawaza hili ni andiko moja tu. Tuende kwenye Isaya sura ya 2. Nataka ni kuload. I want to load you with facts. Ile dhana ya kufunga, kufunga kupo na kufunga. Isaya sura ya 2. Lusifa anasikitika sana nikisema habari zake. Isaya sura ya 2. Tusome kuanzia mstari wa 2. Itakuwa katika siku za mwisho hizi sasa, kwenye miaka milenia hiyo, mlima wa Bwana, mlima wa nyumba ya Mungu utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya milima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Hiyo sasa, kwa mwanakondoo yuko Yerusalemu, wafalme wote wa dunia watakuwa wanalazimika kwenda hija, mahujaji wanasafiri kwenda kwa mwanakondoo. Alafu mstari wa 3, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu ya mlima wa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni, maanake Israeli, itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Na ndiyo maana Yerusalemu unagombaniwa. Ndiyo maana ule mji unafanya nini? Kwa sababu mwanakondoo atakuja kukaa mwenyewe hivi. Mstari wa 4, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe mundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Umeona hilo neno? Hebu sema nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe mundu. Maana yake ni nini? Kwa sababu wenzetu watakuwa na miili, watahitaji kula. Kulima, watu wataendelea kulima kama kawaida ili wapate chakula, lakini hakuna vita. Kwa hiyo chuma yote ya mavifaru ya vita itayeyushwa iwe vifaa vya kilimo. Hakuna haja ya vita tena. Unaona ulimwengu ule. Ndiyo maana ya jembe, panga itatengenezwa iwe nini? Kiwanda cha kutengeneza mizinga. Mizinga hakuna tena, inageuzwa viwe vifaa vya kilimo vya kisasa. Kiwanda cha kutengeneza mikuki, magala ya silaha hayana maana tena, maana hakuna vita duniani.
Ni amani. Kwa nini ni amani? Mfalme wa amani yuko duniani. Hey, naisubiri siku hiyo sana. Faraja ya watakatifu. Hey, nikupe andiko lingine, twende mbele mbele kidogo upate andiko lingine kwenye Mika sura ya 4. Mika sura ya 4. Mika sura ya 4. Mika sura ya 4 mstari wa 3. Naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe mundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena. Military Academy zinafia hapo. Chuo kikuu cha military strategy inafia hapo. Kwa nini? Mwana kondoo yuko duniani. Maana yake majembe ya muhimu zaidi. Lakini kwa leo ni kinyume chake. Kwa leo ni kwamba geuzeni majembe yawe nini? Panga. Umenielewa? Kwa hiyo amani inatawala wapi? Duniani. Kwa sababu gani? Amefungwa. Hebu sema na kufunga kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kuwa unaogopa kumfunga mtu, ukifikiri je, nitafunga mtu, kumbe wako wawili. Kuna mkuu wa Babeli na mfalme wa Babeli, wote wako pamoja. Ukifunga umefunga, hana madhara juu yako ingawa yupo. Kwa hiyo sasa kwanza unamwendea. Hebu sema unamwendea. Cha pili unamfunga. Neno kufunga maana yake ni kuzuia na kuzuia na kumalizia nguvu. Unamfunga. Alafu cha pili, baada ya kumfunga, baada ya kufunga unanyang'anya vyombo vyake au silaha alizokuwa anazitegemea. Cha tatu unatoa mateka yake. Cha nne unachukua nyumba yake. Kwa hiyo sasa unakwenda mwenyewe rabakasetelelebeshondro, na kuendea na kujia na kujia na kujia. Umenijia kwa fumo na nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mapambizo hayo ukiwa unamwendea. Umenijia kwa uchawi na nini na kunitisha, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakufunga. Kwa sababu imeandikwa, lolote nitakalolifunga duniani mbinguni wanafunga pamoja, na lolote nitakalolifungua duniani na mbinguni wanafungua. Sasa nakufunga na mbinguni wamefunga. Umeelewa? Kwa hiyo lolote nitakalolifunga duniani, maana yake lolote nitakalolizuia duniani na mbinguni wanazuia, na lolote nitakaloliruhusu duniani na mbinguni wanaruhusu. Na ndiyo maana sio vizuri kuruhusu mauti. Mimi niko tayari kwa lolote, mbinguni wanaruhusu. Mimi Bwana nimeamua lolote itakaonipata na iwe. Wewe sio shujaa, kwa sababu maneno hayo, lolote utakaoliruhusu duniani na mbinguni limeruhusiwa. Wewe sema Bwana, mimi nipo sana. Pigeni fitina yenu, jasusi lipo sana. Logeni kama mnavyoweza, mimi nipo sana. Ukiwazuia na mbinguni wanazuiwa, na wazuia kwa jina la Yesu. Namzuia mkuu wa anga Dar es Salaam kwa jina la Yesu. Namzuia mkuu wa Uyunani, mkuu wa Uajemi, namzuia kwa jina la Yesu. Nikisema namzuia na mbinguni anazuiwa. Umeelewa? Acha ya maneno. Mimi kwa kweli kwa hatua niliyofika niko tayari hata kufa. We mzembe, sisi hatuko tayari. Tuko tayari na moja tu, kumfunga mkuu wa Uajemi Kuna aliyeshikilia familia yenu for sure. Familia yenu hawezi kupata katibu kata wala mwenyekiti wa tawi wala haiwezi kupata mwenyekiti wa serikali ya mitaa, hata barozi. Imezuiwa. Mfunge mwenye nguvu wa ukoo na kufunga na fungulia. Wewe unaweza wa kufunga na kufungulia. Utakuja kuona baadaye shetani alipofunguliwa, hapo alifungwa kwa miaka 1000. Baadaye Mungu akasema tumfungulie, labda amejifunza. Alipofunguliwa tu, imeandikwa, nitakusomea. Alipofunguliwa akaanza kuwadanganya tena, yule mnayemuona pale ni mzimu. Na alipofunguliwa akawadanganya watu, wakakubali tena, wakasema tupange vita, tupambane na mwana kondoo. Imeandikwa alipofunguliwa, ndio maana nasema akafungwa kwa muda miaka 1000. Baadaye kwa nini alifungwa? Lengo la kufungwa ni kwamba unashangaa sana, mwanadamu ni hatari sana. Yaani shetani alipofungwa miaka 1000 wako kwenye amani. Ukilima unalima tu hivi, matunda yanatoa matunda yake makubwa. Ardhi ina baraka ya Mungu, hakuna hata kuweka mbolea. Mwanamke hajifungui kwa utungu tena. Kumbuka wale wenye 6 6 watakuwa wameoa na kuolewa. Kwa hiyo wapo watoto kwenye miaka 1000 watakaozaliwa. Mwenye 6 6 dada na mwenye 6 6 kaka wameoana, wamefunga ndoa. Sisi tunahudhuria harusi zao. Tunawaangalia tu. Lakini na wenyewe wana enjoy kama sisi. Jamani, tunaambia sisi tumetoka majuu. Sisi tumetoka majuu, mabeti yote yalikuwa juu. Hapa ni chorus hapa. Dhiki yangu ni nyepesi na ya muda, yanitengenezea utukufu wa milele. Ni afadhali dhiki yangu hii nivumilie. Umenijia wimbo ule. Yaani dhiki nyepesi na ya muda, lakini inaniprosesia utukufu wa milele. Afadhali nikose kila kitu hapa, fanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sasa wale wenye 666, mtu na mke si miaka 1000 si wameoana? Na kipindi kile hakuna kifo. Akizaliwa mtu anaishi miaka 1000. Kwa sababu mfalme wa wafalme, Bwana wa uzima, si yuko duniani? Hamna kifo na mauti si amefungwa. Mauti unayoiona hii ni yeye. Akienda jela tu, hakuna ugonjwa, hakuna nini, hakuna virus, hakuna virusi. Kwa sababu hii mtu augue kuna virus. Viumbe wote, mpaka simba ameanza kula majani, nafikiri ni jambo dogo. Mfalme yuko hapa. Paka unatamani uwahi mapema kwenda, unasema tu basi wacha nimalizie kazi. Kwa hiyo wale waliooana watazaa watoto. Kwa nini shetani anaachiwa kwa muda? Ili wale waliozaliwa wakati wa amani, si wenyewe hawamjui shetani? Hakuna wokovu wa dezo. Shetani ataruhusiwa atoke na wenyewe wajaribiwe. Wenyewe hawataokoka kwa kumwamini Yesu. Wataokoka kwa kulinganisha raha iliyokuwepo miaka 1000 na sasa. Wanasema bwana, mimi sikiliza bwana, uongo wako mimi bwana, ingawa sijakujua zamani. Sisi tunasema huyu tunamjua, tuliendaka mbinguni tukarudi, huyu tunamjua. Lakini wale wenye 666 hawezi wakaokoka tena. Wana namba 666 imetoka. Ninyi mtakaporudi na Yesu watakatifu mnatawala pamoja na, hakuna tena marais wa dunia. Watakatifu mnagawiwa. Kama ulifanya kazi ya Mungu sana, kakijiji kamoja na kuwa balozi kulingana na kazi uliyofanya. Biblia inasema wazi hayo kwamba ulifanya kazi, ulikuwa mtoaji, ulikuwa unajitoa na kazi ya Mungu, naambiwa wewe unatawala. Lakini wakati wewe una mwili wa mbinguni, ni jasusi la mbinguni lenye mwili wa mbinguni, lakini linatawala kwa ubalozi fulani. Na wakati ule huhitaji usafiri wa ndege, maana mwili wako si umetoka mbinguni, ni mwili ambao hauhitaji usafiri. Unasema tu London DT. Unakuja kunitembelea mimi kwenye eneo ambalo nitakuwa natawala.
Mtawala anatembea. Hey. Kwa hiyo huhitaji usafiri, kwa sababu ulishatoka ndani ya mwili, una mwili wa kubadilishwa. Sema tu London DD. Nimekuja hapa kumuona Jessica hapa, mtawala mwenzangu. Takutembelea DD Canada, DD Uingereza, DD Liwale. Wakati ule dunia imebarikiwa yote, Liwale na Canada hakuna tofauti. Utukufu wa mwanakondoo utaijaza dunia kama vile maji yaijazavyo bahari. Haleluya! Haleluya! Utukufu wa mwanakondoo utaijaza dunia kama vile maji yaijazavyo bahari. Liwale na Ngende na Tandahimba hakuna tofauti na Manchester. Na Mgunda Simba Ulanga amepewa labda nani, amepewa mahala fulani kule na nyumbu, ka sehemu na nyumbu pale. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kila mtu atapewa kulingana na alivyofanya kazi. Kuna kuokolewa na kuna kazi. Ulikuwa muombaji na kila mtu ana kazi yake. Kama unajisikia kuomba, omba sana, ndio sehemu yako. Unajisikia kufunga, funga sana. Unajisikia kutia moyo, tia moyo sana. Kufanya shughuli za utawala, fanya sana. Kila mtu na fungu lake. Umenielewa? Kwa hiyo shetani ataachiwa muda kidogo ili awajaribu wale ambao wamezaliwa kwenye hiyo miaka 1000 hawamjui shetani. Hakuna wokovu wa bure. Na wenyewe wamwamini Yesu. Baada tu ya hapo miaka sasa, shetani atakapoachiwa, kuna wale watawala wa mataifa sasa ambao tuliwakuta walikuwepo. Alipokuja mwanakondoo akaweka silaha chini, wakasema Bwana tumkomalie mwanakondoo, tupigane naye. Wanapanga vita sasa, ndio wanaitwa Gogu na Magogu. Wanapanga vita sasa kwamba tukamshambulie. Mbona wenyewe hawajui kwamba ile miaka 1000 ya shetani amepewa. Shetani anawadanganya kwamba nimemchomoka. Shetani anawadanganya kwamba nimemfyatuka na safari nimekuja na nguvu nyingi. Nguvu oye! Watu wanasema nguvu oye. Anaanza kupiga midomo yake kwamba nimemshinda, lakini kumbe alikuwa amepewa miaka 1000. Kwa hiyo watu wanaamini kweli amemshinda jamani, amemshinda jamani. Kwa hiyo wanapanga vita sasa, maelfu kwa maelfu wanakuja sasa kupigana mwanakondoo. Biblia inasema ndipo pale mwanakondoo kwa pumzi ya kinywa chake wote wanakufa. Wakifa sasa ndipo pale unaona sasa tuko duniani, ndipo pale sasa nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni, mji mpya Yerusalemu unashuka kutoka mbinguni, umepambwa kama bibi harusi. Kuna Yerusalemu ya duniani na kuna Yerusalemu ya mbinguni. We ndipo hapo sasa, kumbuka hao wenye sita sita wapo. Ndipo hapo sasa Mungu ataamua sasa. Biblia inasema sasa mbingu na nchi inakunjwa kama karatasi. Hii mbingu hapa inashikwa kwenye mkono mmoja inatupa jehanamu. Tunabaki tumening'inia tu hapa. Na mbingu tupa. Alafu Yesu anasema mbingu mpya na nchi mpya. Kwa nini? Kwenye mbingu mpya hakuna makaburi. Kuna kituo cha polisi. Kuna gereza lililomshikilia mtu, hakuna mashimo ya wachawi. Mbingu mpya inashuka hapo na mji mpya unashuka hapo. Watu wenye dhambi wanashangaa, wanasema kwamba wale waliokufa katika dhambi wafufueni sasa. Mpaka pale waliofariki hawajafufuka. Kwa hiyo waliokufa kwenye dhambi hawataona ile milenia ya miaka 1000. Wanafufuliwa sana, wanashangaa shangaa, wanakumbana mwana kondoo uso kwa uso hivi. Alikufa mwaka 1950. Fufuka. Kushoto. Anakwenda motoni. Wote kushoto. Na hao wengine wenye 666 motoni. Na wengine wote motoni. Kwa hiyo sisi mbingu mpya na nchi mpya tunakaa sasa. Ndio tunakaa milele. Nimekuelezea historia. Umeelewa?
Ni uchaguzi wako, utumie mbinguni milele. Mbinguni actually tunakwenda tu kwa muda, lakini tutakaa duniani kwenye nchi mpya na mbingu mpya.